Wahashamu, maaskofu wakuu na maaskofu wengine wote mliopo, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Shinyanga, waheshimiwa wakuu wa mkoa mliopo, lakini hasa mkuu wetu wa mkoa wa Kigoma kaka yangu Andengenye, katibu mkuu tawala wa mkoa wa Shinyanga, Mheshimiwa mkuu wa wilaya yetu hapa Mheshimiwa Festo Kiswaga, waheshimiwa wabunge mliopo mkiongozwa na Mheshimiwa mbunge wetu hapa Kahama kaka yangu Kishimba, Mheshimiwa mbunge wa Ushetu kaka yangu Emmanuel Cherehani, na Mheshimiwa mbunge wa Msalala kaka yetu Idi ambaye kidogo amepata dharura lakini tumekuwa naye muda wote. Waheshimiwa mapadri wote wa kiume na kike mliopo, samahani kidogo, waheshimiwa watawa, kumradhi, waheshimiwa watawa mliopo, kamati ya usalama ya mkoa na wilaya, viongozi mbalimbali wa serikali na vyama vya siasa, wakuu wa taasisi za serikali na binafsi mliopo, waheshimiwa waumini wote wa kanisa Katoliki mliopo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Washamu Baba Askofu, na mimi nitajifunza, nitakuja rasmi leo najifunza nisikosee hili, manake leo nimekosea. Kwa hiyo najua kwenye Ukatoliki hakuna mabibi na mabwana, kuna maeneo mengine. Kwa hiyo utakuja kupata darasa maalum ili niweze nikaseme vizuri. Ndugu wanahabari wote mliopo pamoja na wananchi mliotoka Kigoma, mliotoka hapa Kahama, mliotoka katika mikoa mingine yote, karibuni sana mkoa wetu wa Shinyanga. Ndugu waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Mwana kondoo. Naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu Baba Mhashamu, mimi naomba nianze kwanza kabisa kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu wetu ambaye ameendelea kutujalia uhai na afya njema na pia ambaye amewezesha leo hii tukutane wote katika siku hii maalum ya kushiriki ibada ya misa takatifu ya kuweka wakfu na kumsimika askofu mpya wa jimbo la Katoliki Kahama. Naomba tumshukuru Mungu sana na tumpigie makofi na vigelegele. Na kwa Kisukuma naomba nisikie lupondo lwa mayo na nisikie maganza ya baba. Aidha, napenda sana kushukuru uongozi wa Kanisa Katoliki Kahama chini ya aliyekuwa askofu mlezi Mhashamu Ludovic Minde kwa kuwa ameweza kumwalika Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipenzi chetu cha Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye ndio Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Lakini kwa kuwa kumekuwa na dharura na kazi zingine, Mheshimiwa Rais angependa sana kuwa hapa. Lakini naomba kwa kipekee nilete salamu ambazo Mheshimiwa Rais anazileta kwenu Wanakahama. Anawashukuru sana kwa mwaliko huu. Angependa kuwepo hapa na nyinyi leo hii akaweza kushiriki na kukuona Baba Mhashamu ukiwa unasimikwa na kupewa uaskofu wa hapa Kahama. Lakini kama alivyoeleza kwenye barua yake na kama vile Baba Askofu Minde na wengine walivyoeleza kuwa kwa kuwa kulikuwa kuna shughuli zingine ambazo zimejitokeza ambazo asingeweza kuacha, ameniomba mimi niweze kuja kumwakilisha. Hivyo basi, Mheshimiwa Baba Askofu Minde, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameona haya, lakini naomba tuendelee kumpongeza na kumshukuru. Tuendelee kumpa ushirikiano ambao tunautegemea sana sana utatoka kwako wewe baba yetu mpya Mhashamu Christopher Ndazie. Ninaamini kabisa Mheshimiwa Rais wetu na kipenzi chetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa ametoa pongezi zote hizo za wewe kuteuliwa, ametoa pia na pongezi kwa maaskofu wengine wote wa majimbo ya Katoliki hapa Kahama na jirani. Tunaomba pia na sisi kama mkoa tukupe hongera sana sana na tukutakie kazi njema katika majukumu yako mapya. Baba Askofu, sina shaka kwa hayo tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaiombea serikali yetu, tunamwombea Mheshimiwa Rais wetu. Tumwombee Mheshimiwa Rais wetu ili wingu la Mwenyezi Mungu liendelee kusimama na kuandamana naye kila atakapokuwepo. Tuendelee kuhakikisha kwamba wewe pia na wengine wote tutaendelea kumwombea ili mikono ya Mwenyezi Mungu uwe wigo wake, umzunguke kila atakapokuwa, umzunguke atakapokuwa anafanya kazi zake, umzunguke pia atakapokuwa anaiona Tanzania yake na kuendelea kuungana nanyi katika kuleta maendeleo ya nchi yetu na Kahama hapa kwa ujumla. Mheshimiwa Baba Askofu Ndiziye, naomba niseme kuwa nimesikia historia yako nzuri katika kanisa hili ambayo imewezesha wewe kuwa mkuu wa kanisa la Katoliki hapa Kahama, ambaye ndio leo umesimikwa kuwa baba askofu wa hapa Kahama. Lakini pia kuteuliwa kwako wewe kumetokana na kanisa Katoliki ulimwenguni ambalo wewe umeonekana kwamba umefanya kazi njema, umefanya kazi ambayo wewe wamekuona. Tumesikia hapa katika historia, ulikuwa umefanya kazi hii, umesoma na watu ambao tumewaona hapa, lakini Kahama walisubiri, lakini Mwenyezi Mungu akaweka mkono wake akasema Christopher Ndiziye ndiye atakuwa mshahamu, atakuwa baba askofu wa hapa Kahama. Kwa hiyo naendelea tena kukushukuru sana na kuna matumaini makubwa sana na wewe katika kuhudumia wanajimbo la Katoliki la hapa Kahama. Asante sana. Baba Askofu Ndiziye, ninaomba niseme neno la Mungu katika waraka wa kwanza wa Paulo mtume wa Timotheo ile sura ya 3, neno la Mungu linasema ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema. Baba Askofu, kwa kurejea hayo maandiko ya neno la Mwenyezi Mungu, umesimikwa leo kwa kazi njema sana ya Mwenyezi Mungu. Ni imani yetu kuwa unaenda kusimamia kanisa la Mungu, kwani sifa zote unazo, tumeziona na kwa hakika tumeziona kupitia wana Kigoma. Mimi nikiwaangalia naona yamekuja mabehewa matatu ya wana Kigoma wakiongozwa na mkuu wao wa mkoa. Hivyo naomba niseme hongera sana kwa sababu wamekulea vizuri na sisi tunayaona hapa leo. Nyota njema huonekana alfajiri, sisi tumeshaiona nyota njema. Baba Askofu Ludovick Minde, mimi nipende tena kukushukuru sana kwa kipindi chote ambacho umekuwa askofu, utakapokuwa wewe kuwa Baba Minde, ambapo ulivyokuwa wewe katika jimbo la Katoliki hapa Kahama. Nimeshasema tumeona kazi zako ulizozifanya, tumeona kwamba takriban miaka 21 ambayo umefanya kazi, tumeshuhudia mengi ambayo yameongelewa hapa. Sina shaka unapokwenda bado Kahama watakuhitaji, bado watahitaji ulezi wako. Kwa hiyo baba, usiache kurudi huko, sababu serikali bado inakutegemea kwamba utamsaidia Mheshimiwa askofu mpya ambaye anaingia kufanya kazi hapa. Hivyo najua utakuwepo hapa kwa wiki moja, lakini ikikupendeza, Kahama bado inayo nafasi ya wewe kuendelea kubaki na kusaidiana na askofu mpya. Karibu sana na nikutakie kila la heri katika kuhakikisha unamkabidhi askofu mpya ambaye anaanza kazi zake rasmi. Waheshimiwa maaskofu, naomba pia niseme serikali ya awamu ya 6 inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inatambua mchango wa taasisi za dini hususan katika kudumisha amani, Umoja pamoja na mshikamano wa taifa letu. Naomba tu niseme kuwa Mheshimiwa Rais wetu ataendelea kudumisha mambo haya katika uongozi wake. Ni imani ya serikali kuwa taasisi za dini zitaendelea kudumisha amani na utulivu katika nchi yetu kupitia mafundisho ya dini. Hakika watu hawawezi kufanya maovu kama watazingatia mafundisho mema yanayotolewa na viongozi wa dini. Hakika Askofu Tezie, umati huu ambao umekuja hapa na wengine bado ambao wako nje ni wanakondoo wako. Wewe ndio utawachunga, wewe ndio wanaokutegemea kuwaongoza kiimani. Sisi upande wa serikali tunawategemeeni sana nyinyi upande wa dini, ili muweze kuwaongoza waumini wenu, lakini na sisi upande wa serikali tuweze kuleta maendeleo na tukiwa tumeungana na nyinyi. Tunaendelea kuwaomba sana viongozi wetu na maaskofu muendelee kuwapa imani ambayo kuwaongoza wananchi na kuwaeleza kuwa serikali yao iko na wapenda na serikali yao itahakikisha inaleta maendeleo kwa ajili ya mustakabali mzima wa nchi yetu. Aidha, serikali yetu inaendelea kuwaletea maendeleo wananchi wetu kutoka huduma mbalimbali ambazo ni sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya maji, sekta ya barabara, nishati, kilimo, na yote haya ni kuleta uhakika na kuweka wananchi wake wapate huduma bora. Tumeona tumetoka kwenye sensa hivi karibuni, na sensa hii ilikuwa na mahususi kwa ajili kuhakikisha kwamba maendeleo ya nchi yanaletwa na yanapatikana kwa ajili ya maeneo ambayo yalikuwa labda yana watu wachache, na serikali ilikuwa inaleta huduma zake katika maeneo yale, lakini labda yalikuwa hayatoshi. Sensa ya sasa hivi ambayo imepita, ikija baadaye tukishajua tuko watu wangapi, kama tutakuwa milioni 60, kama tutakuwa milioni 70, na hapa Kahama kama tutakuwa milioni 1 au milioni 2, maana yake huduma zile za serikali zinazotaka kuletwa katika eneo husika zitafanyika kisahihi. Elimu iletwe kwa watu ambao wanatosheleza katika mahali pale. Maana yake tulete madarasa na tujenge madarasa kutosha, walimu wa kutosha, upande wa afya tupate madaktari wa kutosha, lakini pia katika barabara zetu tuhakikishe kwamba barabara tunazotaka kuziongeza ni magari mangapi yanayopita pale, hasa katika kushusha bidhaa, kushusha wananchi, tuongeze barabara wapi? Upande wa kilimo tumeona kwamba sasa hivi serikali imepunguza bei ya mbolea, kumewekwa ruzuku pale. Sasa mbolea wakati ule tulikuwa tunapata kwa 150,000, 120,000. Mheshimiwa Baba Askofu, sasa mbolea inapatikana kwa 70,000, 60,000 na hadi 50. Yote hayo ni maono ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba wananchi wake wanaendelea kuwa na maisha bora. Na si hayo tu, mimi naomba niseme Baba Askofu, hivi karibuni tumesikiliza katika vyombo vya habari na upande wa hali ya hewa tumetangaziwa kwamba maeneo haya yetu ya Shinyanga na majirani ukame utakuwa bado upo na mvua mtawanyiko wake utakuwa si mkubwa, milimita 3, 4 hadi 5 tukibahatika. Maana yake ni nini, Baba Askofu? Maana yake ni kwamba wananchi waendelee kutunza chakula, waweke akiba ya kuhakikisha kwamba pale mvua zitakapokuwa zimegoma kunyesha, kwa uhakika bado chakula tutakuwa tunacho. Lakini tuendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu kwa sababu ni mama na ni kiongozi ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia maono. Kabla ya hapa kutangazwa miezi miwili iliyopita, Mheshimiwa Rais ameipa Shinyanga bilioni 195 kwa ajili ya kuweka miundombinu ya maji. Na hapo pia tutatandaza mabomba yetu kutoka Lake Victoria kuhakikisha tunaleta kwa maeneo ya wananchi. Kwa hiyo juu ya kupewa hayo, lakini bado pia ameleta pia kilimo cha umwagiliaji katika jimbo lile la Msalala, ambapo wenzetu wataanza kupata kilimo cha umwagiliaji. Lakini si hapo tu, katika majimbo yetu yote tunachotakiwa ni kuwaonesha na kuonyesha Maeneo ambayo tunaweza tukawa na kilimo cha umwagiliaji. Ni maana yake ni nini? Ili tuvune mara tatu kwa mwaka, tusiwe na njaa. Kwa hiyo serikali imejipanga katika maeneo hayo na kuhakikisha kwamba wananchi watakapokuwa na ukame, basi angalau maji ya kilimo cha umwagiliaji yawepo, lakini na mabomba ambayo yanatoka Ziwa Victoria yaweze kutuletea maji. Mheshimiwa Baba Askofu Ndizeye, milango ya serikali yetu iko wazi na naomba nikukaribishe sana tushiriki pamoja katika vitu mbalimbali. Najua si siku zote utakapoweza kuja katika vikao vyetu, lakini pale utakapoweza tunaomba tukukaribishe sana. Mimi naomba niambie wenzangu upande wa serikalini, Baba Askofu ndo ameingia sasa, anahitaji ushirikiano wetu mkubwa sana. Tumpe ushirikiano katika nyanja zote. Pale yeye atakaposhindwa, basi nyinyi mtoke kwenye maeneo yenu mje mshirikiane naye, msikilize. Leo hapa tukusaidie wapi, wapi unapotaka serikali iongoze jitihada zake katika maeneo ya kanisa Katoliki hapa Kahama. Mimi naomba nikuahidi hayo Baba Askofu kwamba tutaendelea kuyafanyia kazi na tutaendelea kufanya kazi na wewe. Tunakutegemea sana katika maendeleo ya mkoa wetu. Tunakutegemea sana katika maendeleo ya hapa Kahama pia. Kama Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alivyosema, mkoa huu, wilaya hii ina mambo mengi katika uchumi. Kuna madini, kuna ufugaji, kuna kilimo. Yote hayo tunahitaji wananchi wetu waweze kushiriki kikamilifu, na ili washiriki kikamilifu wanategemea sana kusikia neno lako, neno la kiroho, neno la imani, ili waweze kuunga mkono serikali yao na kuhakikisha tunaleta maendeleo. Baba Askofu, mwisho kabisa nipende kuhakikishia wana Kigoma kuwa Baba Askofu wetu Ndizeye atakuwa katika mikono salama hapa Shinyanga. Msiwe na wasiwasi. Maana yake najua hapo mnauliza kabisa, hivi tuondoke kabisa bila yeye? Ndio amefika Shinyanga, yani hapa ameshafika, yani hapa ametua kabisa. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, atakapokuja kuwatembelea mtamwona tena. Na mimi nawahakikishia hivi tulivyompokea amependeza, amenawiri vizuri, basi na hapa tuhakikisha anakaa hivyo hivyo, wala msije mkaona kwamba kutakuwa kuna utofauti wa Kigoma. Labda sisi tutaongeza kidogo kwa sababu tuna mambo mengine mengi sana. Hivyo basi niombe sana waumini tuweze kuendelea kumtembelea Baba Askofu, tuweze kuendelea kumpa ushirikiano. Lakini na mimi kama mkuu wa mkoa leo hii niko hapa na ni vizuri sana nimekuja, nimekuona mwenyewe live. Mimi nasema nitakapokuja kwenye ziara yangu nyingine Kahama, nitahakikisha nakuja ofisini kwako ni saini kitabu chako, ili sasa hapo ndo tuanze kuwa na ushirikiano na kuanza kufanya kazi. Sisi tunaamini sana katika kuhakikisha kwamba yale yanayoongelewa tunayafanyia kazi. Katika kipindi hiki cha awamu ya sita ya Mheshimiwa mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan, anaongea na anayatenda, na tumeona maendeleo ya mvua tuliyomwagiwa hasa upande wa madarasa, katika vituo vyetu vya afya, katika barabara na katika maji. Sisi tunataka tutakapokuwa tunayaongea basi tuyatekeleze, zisiwe ni ahadi. Mheshimiwa Rais tumefungua Tanzania na ametufungulia hayo ambayo tunayaona. Tunataka tufanye kazi bega kwa bega, mkono kwa mkono, ili tuweze kuleta maendeleo katika jimbo letu hili la Kahama.